Has_billion ni moja ya story kubwa ambao unajua huenda hautegemei ama huenda pia umepata ya time ya kuweza kusikiliza fununu watu wakiwa wanazungumza, ni story ya DiamondPlatnumz kununua HELICOPTER mpya. Story ambayo kiukweli kabisa nadhani kwa wale ambao ndo kwanza mnaisikia kupitia HB TV, naomba ukae kabisa kwa kutulia niweze kuinform hii story ikiwa na detail kidogo zile ambazo nimezipokea. Lakini kwa wale ambao walikuwa tayari wameshaipata hii story ni kwamba kama mwaka mmoja uliopita kulikuwa na fununu za DiamondPlatnumz kununua HELICOPTER, na baadaye pia kukawa na fununu za DiamondPlatnumz kuja kununua private jet. Kwa ambacho kilikuwa kimetangulia ilikuwa ni private jet ambayo ilitangazwa kwamba ataenda kuinunua, na of course tukaoneshwa pia baadhi ya picha na Sallam SK walipokuwa Afrika Kusini, wakawa wametembelea kiwanda ambacho kinatengeneza zile ndege. Sasa kuna maneno mengi sana ambayo yalikuwa yameshajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanajaji, je, ni kweli kile ni kiwanda halisi cha kutengeneza ndege ama ni kiwanda ambacho kinahusika na masuala mengine sio kutengeneza ndege? Kwa mfano, kuna baadhi ya viwanda ambavyo huwa vinaunganisha baadhi ya sehemu za ndege kuifanya ndege ikamilike mara baada ya kuweza kuinunua kutoka kwenye nchi nyingine. Yalikuwa ni masuala ambayo wadau walikuwa wanajiuliza, na nakumbuka kwa wale ambao hawakupata labda fursa kuweza kujionea, kupitia akaunti ya DiamondPlatnumz aliposti picha ambayo ilikuwa ni ya kunyosha mikono like this. Aliposti hiyo picha na then akasema alhamdulillah. Watu wakajiuliza alhamdulillah kitu gani? Yalikuwa ni maswali mengi sana ambayo tulijiuliza kwa kipindi kile. Baadaye pia tukaona Sallam SK alifanya exclusive interview. Kupitia ile exclusive interview, nakumbuka moja ya maswali ambayo alikuwa ameulizwa ilikuwa ni tumesikia DiamondPlatnumz amenunua ndege, na kuna picha ambayo ilikuwa imepigwa ambayo ilikuwa inamuonyesha Sallam SK na DiamondPlatnumz wakiwa sehemu za ndege, ambapo ndipo ilipokuwa inaaminika kwamba DiamondPlatnumz alikuwa anaenda kununua ndege yake. Hatukuambiwa kama ni private jet, tunatumiaga neno moja tu, ndege. Ndege tu. This time leo hii BABALEVO amekuja na mpya kidogo mtandaoni, especially Instagram. Kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe kidogo ambao ameshtua watu wengi, ukiwa unaelezea namna ambavyo anaenda kununua hiyo HELICOPTER na then baadaye ataenda kununua pia private jet kutimiza ndoto ambazo alikuwa ameshazipanga Diamond kwa kipindi kirefu. Labda kuifanya iwe rahisi, naomba nikusomee kile ambacho ameweza kukiandika BABALEVO mwenyewe kupitia akaunti yake hii ya Instagram, halafu wewe na mimi tunaweza kujoin pamoja na kuona kile ambacho alikuwa amekiandika. Aliandika hivi: kesho nitatangaza mali zote za DiamondPlatnumz. Then akamtag DiamondPlatnumz ambaye anatumia hilo hilo jina kwenye mtandao wa Instagram ambalo ni DiamondPlatnumz. Lakini pia kuishia hapo, aliendelea kuweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nitatangaza mali zote za DiamondPlatnumz tena kwa ushahidi. Kwa hiyo amepania kutangaza hizo mali zote kwa ushahidi. Baadaye akasema kwamba nitatangaza mali hizo ikiwemo HELICOPTER mpya ambayo amenunua juzi na itafika Tanzania Jumanne ijayo kabla ya private jet. Itafika Jumanne ijayo kabla ya private jet. Then baadaye akasema itafika kabla private jet, lakini private jet yenyewe, kwa sababu aliandika jet ndio maana pia nilikuwa nimestaki kidogo. Akasema jet yenyewe itafika baada ya wiki 3 kutokea leo. It means kwamba HELICOPTER ikifika siku ya Jumanne yenyewe kuanzia siku ya leo ya wananchi, mwananchi, napo naambiwa private jet pia itafika nchini Tanzania. Anasema miongoni mwa sababu ambazo zimemlazimisha yeye kuweza kuongea hivi vyote ni kwa sababu anasema kwamba anatangaza mali za boss kwa ajili ya kuwapa vijana wenzake motisha. Akiandika hivi, nikisoma kama ambavyo imeandikwa: lengo la kutangaza mali za bosi wangu ni kutaka kuwapa vijana wenzangu motisha ili tusikate tamaa. Bwana bwana bwana, kama unavyojua Watanzania, of course pia wa Kenya, lakini pia watu tokea nchi zingine za ughaibuni ambao nao wamekuwa ni wafuatiliaji namba moja kabisa wa social media platforms, lakini pia namba moja wa DiamondPlatnumz, na wale ambao pia wanatoka kwenye recording labels zingine nao wamepata time ya kuweza kujitokeza hapa na kutoa pia maoni yao. Kwa mfano Nimeyasoma haya maoni hapa ambayo ningetamani pia nikusomee na wewe uweze kusikia. Of course kuna yale ambayo yanaponda sana, halafu kuna yale ambayo hayapondi kabisa. Kuna yale ambayo yako neutral vile vile. Kama mnavyojua Bongo huaga tuko sehemu zote. Kwenye hiki ambacho amekiposti, kwa mfano nina comment hii hapa, Mr. Quality. Mr. Quality anasema hivi: Baba Levo, tafuta zako na wewe uache umbea. Lakini pia nimeipata comment nyingine ya Mulol, anasema hivi: wakati mwingine ananunua ndege, wengine hata kuipata 5,000 kwa mziki ni shida sana. Yaani wakati DiamondPlatnumz sana ameshaanza kuyavuna mafanikio ya mziki, kuna watu ambao wanapambania at least kupata chochote kidogo kutokana na huo mziki, lakini bado hawajafanikiwa kuweza kukipata. Oxygen anasema hivi: sema unatuonesha hiyo suti bana, sio kitu kingine. By the way, ukitazama kupitia hii video kuna picha ambayo inapita Baba Levo ambayo ndiyo ambayo ilikuwa imeongozana na hii. Comment zimekuwa ni nyingi kiukweli kabisa. Kwa mfano nimepata time ya kuweza kuisoma pia hii hapa. Kuna mtu ambaye amesema hivi: tangaza za kwako, hatutaki hizi za Mwambwino, tunataka za kwako ili tupate motisha zaidi. Sinajua mambo ya utani na vitu vingine. By the way, kuna mrembo anaitwa Sherry S461 anasema hivi: wera wera. Yale maneno ya kike kidogo ambayo hapa kopita John Monga anajua kabisa hapa anapataga ugumu sana mno. Anasema saa ngapi niweke alarm kabisa ili mtakapotangaza na mimi niweze kupita pale. John Monga alinipa dakika 8 za kuinform hii story. Sijajua kama bado nina time nzuri. Moja ya story ambayo pia naweza nikawasogezea mara baada ya hii kuweza kutangazwa ni story nyingine ambayo Baba Levo pia ameitoa kutaja vile vitu ambavyo huwa tunaviona. DiamondPlatnumz amekuwa akivaa vitu vingi. Tunaona kuna hereni ambazo anazivaa mkononi. I mean not hereni by the way. Kuna vitu mfumo wa pete ambazo anavaa mkononi. John Monga ananiambia muda unaniishia. Lakini pia huwa kuna zile cheni ambazo anavaa. Vyote hivi huwa vinatumia gharama kubwa sana kuvinunua. Na kwa upande wa DiamondPlatnumz, gharama ambazo huwa zinatumika kuweza kununua vitu vyote hivi, Baba Levo ameweza kuspecify. Nikusomee pia mwana Hasbillion. Ameandika hivi: cheni, bracelets, pete, saa, hereni, vyote vya DiamondPlatnumz kwa sasa hivi vinagharimu dola za Kimarekani sawa na 1,214,704 dola za Kimarekani, pesa hiyo 1,214,704. Hii pesa kibongobongo nikisema tunaibadilisha na kuleta kwenye thamani halisi ni sawa na Tanzania shillings bilioni 2 milioni 793 laki nane na elfu kumi na tisa na mia mbili. Nadhani umeipata hii story, nitaileta pia kwa mfumo mwingine baadaye. Naona director behind the camera na nikata kidogo steam, nashindwa kuisogeza hii story ikiwa imekamilika. Kwa hiyo hebu tucheki part 2 kuweza kuona gharama za vitu ambavyo DiamondPlatnumz anavimiliki. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kikengele ili uendelee kuwa sehemu ya Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.